Naam, tuko saa 12 saa za Afrika Kati, jioni ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Tunaungana ili kuweza kusikiliza mitazamo mbalimbali ya wananchi wana mitazamo gani, lakini asilimia kubwa ya wananchi wameweza kureact kwa kukataa kwamba Félix hatakiwi kuondoka kwa sasa hivi, inabidi aendelee kubaki madarakani kwa ajili ya kuimarisha misingi ya taifa. Mimi nilitoa mawazo yangu tokea jana na pia leo saa 6 pia niligusia hivyo na tukasikiza wakina Dieudonné Butoto wakigusia kuhusiana na hili swala la rais kuto kuondoka ni kwa sababu ya kazi ambayo iko anaifanya. Mahala ambako tumefika sasa hivi hatujawahi kufika katika historia ya nchi hii. Tumpe nafasi ili tuone atatupeleka wapi. Tusikize wananchi wana maoni gani.
Ndugu Rajabu, habari yako? Asante ndugu, nashukuru sana kwa kupata habari zako kimda wote, tuko tunazifuata asubuhi, midi, jioni, na hatutachoka kulike, kushare na kusubscribe antukako kila siku tunaifanya kama kawaida ili tupate habari kutoka kwako na natupatie habari nzuri zenye kukamilika. Sasa ndugu yangu, nilipenda kusema hivi kupitia wandugu wenyewe kusema kama Bwana Félix 2018 hastahili aweko. Kwa kweli hao watu ndio maadui ya Kongo, hao watu hawafai hata kidogo. Tukiangalia bila huyu Félix Tshisekedi hakuna wengine mwenye tunaweza tukapata kwa kutumalizia hii vita yenye kwa kwetu ku Est. Hakuna, hakuna, hakuna. Na ukiangalia maadui wenyewe kuleta tu desordre sana tena mpaka bandugu zetu bale bale bandugu yetu ya kukivu, ba Bertrand Bisimwa, ba Kamerhe, mko mnawaona kisiweko, ba Bahati Lukwebo, na hakuna kyokyote kile kinapita kinafanyika kama msaada tangu balikala Kinshasa, ba Bahati Lukwebo na Kamerhe hakuna. Sijui wewe ndio uko nafanya kunasimamia operation saidia mzalendo huko, ungeweza kutuambia kwanza Kamerhe yashatuma msaada mara ngapi ya kusaidia bandugu zetu wenye kwa kufro, na Bahati Lukwebo ashatuma msaada mara ngapi ya bandugu zetu wenye kwa kufro? Lakini banapokea hela nyingi sana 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 sana. Haikutoa tu aseme pesa ya huyu mwezi natoa $5,000, mwezi mwingine tena natoa ingine $5,000 isaidie wenye kufaa vita kule, hawanako. Na wale wale wa ndugu zetu ndio wako wanaleta fujo, na ndio maana watu wao hawapendi hata kubadilisha katiba, ni wale wale wa ndugu yetu. Kumbe kwa kweli wewe ndio mwenye kuwa kwenye media hapo, endelea kutusaidia kusema kwa kweli, endelea kutusaidia kwa kufungua watu vichwa. Lakini najua deja 50% ishafunguka vichwa ya kuona mbele, ya kuona kama bandugu yetu hawafai. Tusiwe tunafata ile ya kusema aseme ni ndugu yetu wa kukivu. Hapana, tusifate antuka ile, tukifata ile tutaumia, ila tufate wa kutusaidia na wa kuleta amani ndani ya nchi. Tushaikala tunaangalia miaka na miaka bandugu yetu penye waliendaka bako ba député ba ministre ba nani, hakuna faida yoyote. Barabara yetu hiyo ilibomolewaga depuis kipindi cha Mobutu, barabara hiyo yetu ya kutoka frontiere ya Uvira ya Kilomoni kwenda mpaka Kalundu kule, barabara ilibomolewaka zamani sana, ni mpaka hivi haijajengwa, inaanza kujengwa hapa sasa, inakuwa muvita hapa kama ndio nasikia wanaanza jenga hapo, nasikia juu sijafika huko. Hapa naongea na wewe niko Zambia, ndio mahali niko. Unasikia ndugu yangu, kuko ba député alikuwa tangu zamani kuko Anzuluni Bembe alikuwa député kipindi cha Mobutu tangu zamani mpaka hivi alikufa, tangu alikufa hakuacha hata nyumba kwao. Walishindwa kwa kuleta maiti, wale maiti wataleta wapi? Walisema wale wazikie kwao, maiti itafikia kunyumba gani? Alijenga paka huko Kinshasa kwenyeko, anasahau kwao. Kumbe hao watu wana mafaida yao personnel, haiko faida ya population. Ndio kwa kifupi kile, ndugu yangu, uzidi kutusaidia kwa kufungula watu vichwa.
Nashukuru Mungu sana kwa jambo moja, ndugu yangu Akili, kwa hatua ambayo ameifanya rais wetu Tshisekedi Tshilombo Antoine kukomemore mauaji ambayo imepitika katika nchi yetu. Hili ni jambo ambalo limenituliza sana roho sana sana tu. Nawaza ukiona roho yangu ulishanielewa mimi, Wilonja Nliki, ulishanielewa hali yangu kufuatana na mambo mabaya ambayo wageni wameifanya kule kwetu Kongo. Na kinachotuma roho iwake sana sio kingine, wanaotuua ndio tena wanalilia wawe viongozi wetu. Kwa hiyo mimi napendekeza hivi kwa rais, anapopanga watu kwa sababu ya huduma ya nchi yetu, hao wote watu wa asili ya Rwanda kwanza awafute kwenye roho yake. Pili, ikiwa kuna wale wakongomani ambao anawajua walishirikiana nao na wauaji, hata kama ni ndugu zake, hata kama ni marafiki zake, na wao awafute kwenye roho yake. Ni hicho tu namuomba rais wetu, mfalme wetu Tshisekedi Antoine aweze kuangalia jinsi ya kufanya nini ya kuwafuta, sababu akiwafuta wale watu itakuwa kama dawa kwenye donda, lakini akirudisha mmoja tu wa wale watu ni sawasawa na kukamata sindano kuichoma kwenye kidonda, yaani ni sawasawa na kukwaruza, kuchukua wembe kukwaruza kwenye donda la mkongomani. Kwa hiyo nicho tu namuomba rais wetu, ikiwa na hii ni pendekezo ambayo naipeleka kwake, na wakongomani wote wasio na la kuongea kuhusu huyu rais wetu, wawe wanamtizamia angalau kumpa mashauri.
Kwa kweli bwana mtangazaji, hiyo nazungumuza kwa hizi information zote zilipita tangu jana, nilifata zote juu nilishinda nyumbani kuanzia asubuhi mpaka vile magharibi, na kia pata tena ya saa 4 ya busiku, alafu nafikia tena kwa hii ya asubuhi ya leo, naingia tena kwa ya saa 6, naingia kwa hii ya saa 9. Kwa kweli mambo kwetu ni magumu, lakini na hakuna kinachomshinda Mungu. Ninaamini tu ushindi utakuwa wetu tu. Kwa gisi watoto wetu wazalendo walishajua, wanajua kila mara kama adui ni adui tu, na adui anakuja juu ya kuwaangamiza na kutuangamiza sisi raia, na walishaangamiza wakuangamiza na wanaendelea kuangamiza, lakini lengo lao wajue dawa yao iko kumoto. Nashukuru sana kuona watoto wetu wako wanapewa pesa, wanapewa rushwa, lakini juu ya kusema ni wazalendo wanafia nchi yao, wanakataa zile pesa. Mungu aendelee kutuchungia nao kabisa, awachunge, awalinde. Mzalendo wa kweli kabisa hawezi akakula rushwa, asiapatie adui njia. Hapo njo tunajivunia kama tuko na watoto wetu wazalendo. Kimbilio letu ni wazalendo. Au wasoda wa FARDC naona ni bure, ao nao wakwemo wa M23 tena wengi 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 wengi, wale wenyewe walitupaka mabunduki tena wakakimbia wakapana Bukavu, Goma, wako ndani mwa hiki jeshi. Na njo kwa maana tunasema wazalendo kwanza wasiwe wana kama hatuseme bajibague nao, lakini wawe makini na hii FARDC. FARDC sio wasoda wazuri. Njo vile bwana mtangazaji, tunasema asante kwa information yako ya kila siku. Kama hatujaipata hatulali, yaani iko kama ilishakuwa ugonjwa, isha tuingia mwakili, yaani kama hauyaona Baraka TV hauyalala mpaka tu Uone njo mbele ulale, na kuna wakati haulale. Kama sisi wenyewe hatushindai nyumbani, tukifika tunatoka kazini mpaka tuingie mativi kutafuta sasa.
Jambo jambo bwana Rajabu, ni mie ndugu yako tena, niko hapa Kolwezi. Bisa tunamshukuru Mungu. Nilifuata huyu bwana anasema mambo ya General Masunzu Pacifique, aseme mkuanguka wa Goma alikuwa na yua, mkuanguka wa Bukavu alikuwa na yua. Nikafata tena ingine audio, ingine info yako ilikuwa ya juzi, unasema tena par rapport ya General Pacifique Masunzu mwile kibarua aliandika ya troisième zone de défense kuhusu kushindwa kuhusu kusema ke FARDC yote iniko mufro isipige adui. Bwana Rajabu, unaona hii Kongo hii iko na problemi sana. Nijua nini? Bena kutia mu fonction mwa inakuwa ni piège. Après ukitaka mata maamuzi unaona deja bana kufinya sana ile maamuzi yako sifazi. Mie j'espère que mu vile Masunzu alimpatia ile troisième zone de défense ya côté ya est, ilikuwa ni piège yake, na et puis haina enjo yako na diriger commandement yeko pale tu ni juste tu kule ku état major kule ku base ya yulu kule ku Kinshasa, bakimwambia uende useme hivi na njo bila tafaza juu asha angalia mbele kwanza remarque benzake wa généraux wote washafungiwa fungiwa, unasikia ile mungambo mie shibene tuko huku Bafulero, Babembe, Bavira, banani, Banyindu, Bandande, banani, Bamushi, tunaiwa faveur ya ule général soi-disant Pacifique Masunzu ni mtu mzuri sana, ni mtu mzuri sana. Mimi nampatia sifa zake juu sababu hapa alitumika mu deuxième zone de défense, alikuwa contrôler Grand Katanga yote, hakuna approchement yene tulisikiaka seme bana muapproche mu niveau ya Kinshasa, hapana. Na vile kisi iko pale seme tushie bandugu yetu shapenda tu mambo ya matribalisme, unaona, ndio ile unatua ndio vile wana Rajabu.
Usichoke ndugu yangu, usichoke na shi hatutakuchoka. Na ni furaha zaidi kuona kama kipindi kyako tunakishika na tuko na kifuatilia kila saa. Na hiyo ni furaha pia kwako na kwa wandugu wote Mkongo. Mie na saidia kuunga mawazo ya mzee Kakuma Muganda, naisaidia sana, naisaidia tena, inanijenga sana tena. Ni mzee wa hekima, ni mzee wa upendo, ni patriote wa vya kweli, kwa sababu yeko kule nje, lakini asababu kwake ni mfano wa Abrahamu kwenye Loti iko hakusabwaka hata kama malaika ilienda kwenda kuchoma Sodoma na Gomora, haisabu. Mungu amzidi kumlinda na amupe siku nyingi na amuongezee hekima ya kugombania nchi yake, hata kwa habari hii na naisema neno ya bazalendo. Mzee Rajabu nataka kuiunga, sitabeba muda mrefu. Ni kusema nini? Benye batateteaka bazalendo sio gouvernement congolais. Benye batateteaka bazalendo ni sie bakaji. Paka hivi tuko hatukuache kupumzika na maoni bazalendo kwenye tuko naenda bakajiweka na bakakuwa na vision apart saa ya Mamadou Ndala. Mamadou Ndala alijua kusema Hippolyte Kanambe Kazemberere ni ndugu wa bale Batusi na hata décider yenye iko kinyume na mapenzi ya Paul Kagame. Me Mamadou Ndala Alikataka communication yote pour que adécide kuishana na bale batu, na wakati alishana naye quelque soit balikia kumuua na Mamadou Ndala, kama balikia kumuua juu jeshi yote nye ilikuwa nyuma yake ilikuwa ya Hippolyte Kanambe Kazembere. Mais bazalendo banakuwa bengi sana na shie bote hivi tuko hapa. Kwanza gouvernement haina na upendo ya kumaliza vita. Juu ingekuwa na upendo ya kumaliza vita, ilipasha kwanjaka kupeleka kila province liste ya bale benye panapenda kuingia, juu mtu anaweza kuwa na décision ya kuingia hata mkizalendo, mais moyen de transport itamushinda, mafrais ya transport itamushinda. Sasa c'est pourquoi tuko nasema gouvernement ingekuwa na upendo ilipasha kuacha kwanja jeshi yake ya gouvernement na inasoutenir bazalendo na mot d'ordre inaleta juu ya kukombola. Kama banashindwa sawa, tulipasha kuavancer diplomatie, mais tuko naenda mu diplomatie tunazarau kwanja bale benye kukinga bale batu, juu kama si bazalendo shikudanganye, tulipasha kuwa sa RCD Goma vile liavanceaka mais kupitia bazalendo. Mais gouvernement yetu iko nazarau bazalendo, njo banaitika kumwanga damu yabo juu ya kuokoa hii Kongo, na njo banaempêcher même Kagame mkichwa yake asabu asema bazalendo njo banamwampêcher mission yabo na banolotike bote na batusi bote bale bana baempêcher, banayua kusema ni bazalendo, banautiliser ma mécanisme yote pour que bavunje ma moyen financier, bana renforcer ma troupe na France kumoya anafanya tu et tu anashindwa kutambuka pale. Bazalendo hivi tuko nasema paka hivi hivi tunakuwaka tuko natuma maoni yetu na njo tutaendeleaka kutuma maoni yetu kama bana convaincre ile vita, kama ya baba yabeba décision yabo à part boni ba civil habapokeake salaire, abana na numéro matricule, badécider palwabo. Niko pamoja na ule mzee Muganda, niko pamoja naye mwile maoni yake, na mimi namusaidia bazalendo badécider comme batoto ba inchi bale benye kufa kule haina bale biko mu gouvernement, bale benye kufa kule ni bakaaji ba bamama bazalendo, bababa, bashangazi, bamuyomba, bepwa, jamaa tu yote kwa jumla njo bale biko na kufa kule, haina babale ba politicien, bato ya ba masiasa occulte.
Na mwande ambao tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Baada ya hapa tutakutanana saa 3:30 kuelekea saa 4 za usiku ambako tutakwenda kusikiliza hotuba ya rais aliyozungumza mambo mengi huku akiongea katika standard moja hivi ambayo ndugu yangu ukisikiliza unasema kweli kweli rais alikuwa iko na sheria. Tutasikiza majira ya saa 3:30 usiku.